Kishki TV, nuru ya dini yako.
Tulipata bahati ya kusikiliza khutba iliyotolewa na Dr. Imad Al-Qadri, Dr. Imad Al-Qadri kutoka nchini Misri, lakini nadhani anatokea Amerika, Masr, naam. Kwa hiyo ndio khatibu wetu wa leo, na hii ni bahati kuhudhuriwa msikiti wetu huu na mashehe kutoka maeneo mbalimbali ya duniani. Lakini katika kuiendea khutba kwa ufupi, shekhe ametuhusia mengi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni tabia njema, akhlaqun nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mtume aliishi na watu kwa kuwafundisha tabia njema. Na mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Waarabu katika mazingira ambayo walikuwa na tabia zilizokuwa mzuri, basi zilikuwa zimekubalika na Uislamu, na zile tabia ambazo zilizokuwa mbaya Uislamu ulizikataa. Tumeelewana eh? Alianza na baitu shi'ri kama anavyosema mshairi, innamal umamu akhlaqun ma baqiyat fa in dhahabat akhlaquhum dhahabu, kwamba umma ni tabia njema walizonazo, zile tabia njema zikiwatoka tu basi ule umma unapotea na unakufa. Baiti hii mara nyingi mnaikuta inaelea elea kwenye mitandao, hasa shekhe wetu Sheikh Suleiman Kilemile rahimahullahu taala anakuwa anaipigaga sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema katika hadithi yake, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, sikutimilizwa isipokuwa mimi kazi yangu kuja kufundisha tabia njema, na Uislamu ni tabia njema. Endapo umekosa basi jiangalie. Lakini moja katika yale aliyotueleza Waarabu pamoja na walikuwa makafiri, Waarabu aliyowakuta Mtume pamoja na walikuwa wao ni makafiri, lakini walikuwa na zile tabia zao njema, walikuwa wanazitukuza, na ndiyo asli ya mwanadamu. Walikuwa hawawezi kuongopa. Kuongopa kwao jambo lilikuwa gumu. La yakdhibun, hawaongopi. Alikuwepo mmoja katika washirikina anaitwa Akhnas, alimuuliza Abu Jahl, ya Abal Hakam, hal Muhammadun kadhiban, kwani huyu Muhammad tunayegombana naye hapa mikiki mikiki na dawa zake, kwani huyu ni muongo au mkweli? Abu Jahali akamwambia, waihaka, we sikiliza, koma, kwamba lam yakdhib qat, hajapatapo kuongopa huyu, yote anayotuambia ni sahihi. Walakin nini kinachotupeleka mpaka tugombane naye? Tanafasna anhu ani sharaf, yani tunagombana naye kugombea utukufu. Yani yeye anataka atushinde hapa, achukue kiti hivi hivi tu, yani si tuachie utukufu. Yani alikuwa anakiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu mkweli, lakini hatuwezi kumwacha, tutapambana naye hivyo hivyo. Na ndivyo unavyoona kafiri, si kana kwamba anapinga Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu, lakini iweje akubali? Akubali tu hivi? Tumeelewana eh? Na walimuuliza siku moja Ansaru Abi Jahl, walimuuliza nini? Naam, Sheikh Ahmad, tafadhal maratan ukhra. Barakallahu fik. Walimuuliza siku moja walipovamia nyumba ya Mtume kutaka kwenda kumuua, watu wa Abu Jahali wakamwambia tuachie sisi tuingie tukamuulie mbali. Akamwambia a, msiingie, kwa sababu mtakapoingia au mimi nikiingia katika nyumba nitawahofisha watoto wake, nitawadhuru. Acha. Abu Jahali akaondoka. Alikuwa anajua hilo, alikuwa analifahamu, lakini kile kitendo yeye cha kutoa shahada kilimshinda. Tumeelewana eh? Shekhe akaendelea kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli na alikuwa watu wanamfahamu hilo tokea kabla hajapewa utume. Walaqabuhu bisadiqil amin, wakampa wenyewe sifa mbili kwamba huyu ni mkweli, as-sadiqu al-aminu, kwamba huyu ni mkweli na muaminifu. Walfadlu bima shahida aduwuk, na ubora ashuhudie adui yako. Ubora ule ashuhudie adui yako. Yule mtu sisi hatumpendi, lakini kwa hilo hapana.
Waswahili wanasema hivi, hilo usimuongopee. Ni kweli hicho, yani sisi hatumpendi kuwa yeye kiongozi wetu, lakini kwa hilo hilo hana. Basi kama ni utukufu adui yako ashuhudie. Na makafiri walishuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqu al-amin. Na shekhe ameileta hutuba yake, ukiangalia dini ya Uislamu ni akhlaqu, ni matendo. Ukiyakosa wewe ni mtu tu basi. Na mfungo ngapi tunasema? Rabiu al-awwal, ndio ni mwezi ambao aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama riwaya nyingi zinavyosema. Na tutasikia mashughuli mbalimbali huko, madufu yanakesha, sijui mapilau yanapikwa, lakini watu wenyewe na akhlaqi za Mtume hao wanaoshangilia vitu viwili tofauti. Sijui tumeelewana? Sasa si umfate Mtume kuliko hayo unayoyafanya, wala hayahusiani na yeye. Mfate kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo alichokitaka, na sio uzue mambo ambayo wala hayakuwepo hapa ardhini. Mfate kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wenyewe makafiri walimpa lakabu kwamba yeye ni as-sadiqu al-amin. Sisi kama ni kweli ushaqu nabii, kama tunavyosema, wewe unampenda Mtume kwa matendo yake au unampenda Mtume kwa mambo yako wewe? Muige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyoamrisha, katika sunna zake alizoziamrisha. Wewe ndio utakuwa unampenda Mtume na sio kujitangaza. Mtume siku moja alipanda katika jabal, siku anaanza kuwalingania watu. Fasaida ala aljabal yawman waqala wa sabha, yani neno ambalo walikuwa watu wakisema wanakimbilia kwamba huku kuna hatari. Mtume alipopanda katika jabal wakakusanyikia watu, hasa ndugu zake Banu Hashim. Akamwambia hivi, mimi kama nitawahabarisheni nyuma ya huu mlima kuna jeshi la maadui linakuja kuwaua, linakuja kuwashambulia, mtanisadikisha kweli? Wakaambia, wewe ma jarrabna bika alkadhib, hatujapatapo sisi kwako wewe kupata uongo hata siku hii moja. Lolote utakalotuambia tutakubali, lakini ni wewe tu. Kwamba wenyewe wamekiri. Angalia uslubi wa da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoanza kuupeleka, kwamba waandhir, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ashirataka alaqrabin, waonye na uwahabarishe ndugu zako. Aliwaanza kwanza dawa ianze nyumbani. Wewe umeanza dawa nyumbani, wewe nyumbani kwako kumeharibika, lakini uko tayari kutukana watu. Ukiuliza wewe unajua sunna vizuri, uko tayari kukunja uso, wewe unajua sunna. Nyumbani kwako hiyo sunna yenyewe hata harfu yenyewe hakuna. Mtume ameanza wapi? Ameanza nyumbani. Nani ufate dini ya Mwenyezi Mungu na sio maneno ya mdomo wako. Dini kwanza ifuate, uifate dini na sio kundi la watu. Sisi timu yetu hii ya kupiga madufu au ya hivi, sisi tuko hivi. Dini ya Mwenyezi Mungu imeachwa, watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu hapa ardhini. Mtume alipowafuata ndugu zake akawaambia, lau akhbartukum anna alkhayla fi hadha alwadi, kwamba kuna maadui, jeshi iliyopanda farasi liko nyuma ya hapo linakuja kuwashambulia, mtanisadikisha? Walisema sisi kwako wewe tutakusadikisha 100%. 100%. Lakini alipoambia fashhadu inni anni rasulullahi ilaikum, shuhudieni mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu, walikaa kimya. Kundi lilikubali, lakini kuna kundi likiongozwa na Abu Lahabi anasema haiwezekani, haiwezekani, wewe tunayekujua ndo umaluuni wa Abu Lahabi ulianza hapo. Tumeelewana? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ukweli na uaminifu wake, siku moja Abu Sufyan alikuwa anapeleka biashara wapi? Kule Mashariki ya Kati, na Warumi waliteremka katika nchi za Mashariki ya Kati wakizitawala muda mrefu. Warumi wapo Mashariki ya Kati kabla ya ujio wa Musa alayhi salatu wassalam, na ndio maana unaona ile Roman Empire ule ni utawala. Huyo Yesu mwenyewe hajakuja wala hajulikani, wale wanatawala Duniani muda mrefu, ni utawala ule kama unavyoona Firauni. Katika tawala kubwa ardhini hapa ilikuwemo na tawala za Kiroma, hazihusiani na dini hizo. Lakini walipokuja mitume, Musa kaondoka, Isa kaondoka, wakaamua wao washee utawala wao na ile dini ili uende mbele. Wakawaua wale watu wa Isa, wakajipachika wao kwamba yeye tutamfanya Mungu sisi mitume kwa kina Paulo, ili tukachukue kodi, tunakula, biashara imeisha. Na mmoja tu alimkosa anaitwa Barnaba, na ndio maana hawamtaki tena huyo Barnaba, sababu injili yake inamtaja mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiwatajie hao Manasara. Barnaba mnamjua, ugomvi mkubwa, sababu hataki nguruwe, hataki zina, hataki yoyote. Na Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu anasema Barnaba yeye mwenyewe kwamba atakuja mtume wa mwisho ni nani? Muhammad Rasulullah, kwa jina hawamtaki. Abu Sufiani aliitwa na yule adhimu Rum, akawekwa mbele, tukhabarishe huyu Muhammad unamfahamu vizuri? Sema naam, tunamfahamu vizuri kabisa. Je, mnamtuhumu kwa uongo? Asema hapana. Pamoja Abu Sufiani ni kafiri wakati huo, lakini Waarabu kawaida yao kama alivyosema Sheikh, sio kuongopa, walikuwa hawajui. Asema Muhammad kwa uongo? Hapana, hapana, labda mengine tu. Kwa kuongopa hatumtuhumu huyu kwa uongo. Na hadithi ipo katika Sahihi Bukhari, kisa kizima. Abu Sufiani amewekwa mbele, anaulizwa na Adhimu Rum, na akaulizwa yote na Abu Sufiani amekiri yote kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli, ni mwaminifu, ugomvi utokea haje, ametukataza sisi shirki, kuabudia masanamu kadha wa kadha, ndio ugomvi wetu sisi na yeye. Yule Adhimu Rumi anasema atakanyaga watu wake mpaka hapa nilipokaa mimi. Hiyo ni ipo katika Taurat na Injili. Lakini shekhe alikuwa anahadithia kwamba Waarabu walikuwa hawana desturi ya uongo, na zile akhlaki zao njema Uislamu ulizozikuta basi ulizikiri na kuzichukua, lakini zile akhlaki zao mbaya Uislamu ulizitupia huko, hauna haja nazo. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe usitake kwamba Uislamu kwako wewe ni miguvu tu au matusi au dini yenyewe wala huna. Si hivyo, tufate dini na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliendelea tena shekhe akasema, sio mtume tu, na mitume wengi kwao ilikuwa ni kueneza tabia njema, na walikuwa hawarudishi ubaya kwa ubaya, wanarudisha wakifanyiwa ubaya wanarudisha wema, na ndio ilikuwa akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Saidina Yusuf, kama mnavyojua, ndugu zake walitaka kumuua, wakamtupia kisimani mpaka akaja akauzwa akawa mtumwa katika nchi ya Masri, na yeye akaja akawa mfalme baadaye au waziri. Ndugu zake wamekuja, Yusuf akawaelewa wao hawamjui, lakini akataka akawaambia kipimo, mara hii mtapimiwa na yeye ndo waziri wa chakula. Wakapata kipimo kidogo, akawaambia mpaka mje na kaka yenu kwa baba yenu, ambaye Yusuf yule ni ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, anaitwa Ibnu Yamini. Mayahudi wakashindwa, wakasema, wakamwita Benjamini. Unafikiri alikuwa ni Benjamini? Ni Ibnu Yamini, mtoto wa mkono wa kuume. Na maana yake iko nyingi, mufassiruna wanatuambia, sababu wake wa Yusuf, wake wa mzee Yakubu walikuwa wangapi? Watatu. Tumeelewana? Walikuwa watatu, wasema wawili walikuwa ni Masuria. Acha. Kwa hiyo Ibnu Yamini alikuwa ni mtoto wa pili wa mzee Yakubu baada ya Yusuf kwa mama yake. Walipoitwa waje na ndugu yenu na chakula Mashariki ya Kati hakuna, ndo kipo Masri. Leo hamkuja, huyu yeye na watoto wake watakula nini? Na mzee Yakubu alikuwa amemzuia yule, msije mkamua kama mlivyomuua kaka yake. Wakajimwa. Waliporudi wakasema munia minna alkail fa arsil akhana naktal kadha wa kadha, mpaka mzee akawapa kwa ahadi, kwa mithaq, kwa mkataba, msije mkamuua huyu. Yusuf alivyoingia akataka kumchukua Ibnu Yamini ili apate kupata khibra yoyote kutoka kule, kwa sababu distance ya Yusuf tokea atoke na mpaka amekuwa mfalme na baba yake hajaonana naye ni miaka 40. Kwa hiyo akamwambia Ibnu Yamini usiku, mimi ni Yusuf, Kastuka ya kustuka, kesho nitafanya tukio hapa, utulie kimya. Nataka nikubakishe katika ufalme wangu, uwepo hapa, unipe michongo yote ya nyumbani. Ibn Yamin akakubali, akachukua choteo lile la kupimia, lilikuwa la dhahabu, likatiwa katika mzigo wa nani? Wa Ibn Yamin. Pasi naye mwenyewe kujua, askari wake wakahabarisha, mwenyewe alikuwa ametulia. Haya, hawa washachukua, anaandika haya, msafara umetoka. Ulipofika mbali kidogo tu, watu wakwenda kumchukua Ibn Yamin, wakaanza ayatuha al-iru innakum lasariqun. Surati Yusuf hatusomi, Qur'ani hatuisomi. Kuna mwizi humo. Wale wakageuka, mwizi wenyewe mwizi gani? Humu mnatambua sisi watu wema tu, humo kuna mwizi, tuweni mizigo kama nyinyi sio wezi. Walivyotua fabadaa Yusuf akaanza kupekua mizigo ya watu wengine wakati anajua kile kitu kakiweka wapi. Fabada bi awiyatihim qabla wi'ai akhihi. Tumeelewana? Akapekua pekua kule asije akaonekana, mbona umeanza huu? Mwisho akaenda akakitoa kile kwenye, kaambia huyu mwizi mkamateni. Unaona tiki hiyo? Akachukuliwa yule akawekwa ndani. Lakini sio kuwekwa ndani, ilikuwa ni trick. Sasa mwisho wale wakasema, in yasriqa, kama kaiba huyu, faqad saraka akhun lahu min qabl, kaka yake mwenyewe huyu, kama kaiba alishaibaga kaka yake zamani. Kaka yake mwenyewe mnamjua ni nani? Yusuf. Akaona zile ngoma bado ziko vile vile, yani ule uadui wao bado wala haujesha. Yani nasema kama kaiba, na Mayahudi mnavyoona ndo wale watoto wale wa Mayahudi, mtoe Yusuf na kaka yake, ndo wale waliotaka kumuua Yusuf, wale ndo wale Mayahudi wa sasa hivi. Unafikiri watu wale fadhali ulale nyumba moja na nyoka. Wakasema kama kaiba huyo basi alishaibaga kaka yake huko. Wanamwambia Yusufu kulikuwa na kaka yake mwizi huyo balaa. Anasema shekhe hapa, anasema fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubidha lahu. Yusufu akakaa kimya, hakuwahabarisha, mnamjua kaka yake. Akazomoka zomoka, ni mimi. Kakaa kimya, akanoti hili moja kwamba nishawajua hawa bado uhasama wao huko vile vile. Kwa hiyo Yusuf hakuwarudishia lile baya kwa baya na kutukana na kusema akhlaki zile kwa mtume ilikuwa zaidi ya vile. Tumeelewana eh? Lingine, Musa alayhi salatu wassalam walimfanyia kumfanyia ndugu zake, lakini Musa hakurudisha ubaya kama ilivyokuwa. Lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamalizia, kulikuwa na mali kutoka kwa Myahudi amewekewa kama vile amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja Myahudi, nipe mali yangu, akampa. Madina. Mayahudi walikuja Madina kumfata Mtume, wanajua atatolewa katika mji wake na atafika wapi? Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile mali akachukua akampa yule Myahudi, mali yako hiyo. Myahudi akaondoka. Baada ya wiki akajua kulikuwa hakuna shahidi, akarudi tena anataka mali yake. Ya Muhammad, nipe mali yangu. Wewe si nimekupa pesa yako uliweka hapa, nimekupa. Una ushahidi? Umeona vyuma kama hivyo hapa Bongo vipo kibao. Hivyo vyuma hivyo hata usifanye mchezo. Na wengine wanajiita kabisa mimi mcha Mungu. Shehe, utafute shahidi. Akamwambia kabisa mimi sijachukua, una shahidi? Akatokea Ansari mmoja, ya Rasulullah, ana shahidu bima yaqul, mimi shahidi kwamba ulimpa. Mtume akamuuliza yule Ansari, wewe ulikuwepo wakati mimi nampa? Akasema mimi sikuwepo. Unashuhudiaje? Akamwambia wewe Mtume ni mkweli, hatujapatapo kuona hata siku moja unaongopa. Mimi huyu ninashuhudia umempa mali yake huyu. Sheikh amestadili kwa yule sahaba kwa sababu hajapatapo hata siku moja kumuona Mtume akifanyaje? Akiongopa. Tumeelewana eh? Akasema tena min abrazi akhlaqi nabii sallallahu alaihi wasallam alwafa, kutekeleza ahadi. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akivunja ahadi. Sisi shekhi, kama tutachujwa hapa, je, ni wafuasi wa Mtume? Sijui katika msikiti wetu huyo akitoka mmoja, shekhi, sisi ndio wa kwanza kuvunja ahadi na ndio wa kwanza wa kwenda kinyume na ahadi. Naona tufikie hapo kwa sababu kuna mengi ambayo Nimeanoti, naogopa kuwachelewesheni kwa sababu mnakwenda mbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Khutba ya leo ilikuwa mzuri na amesimama katika akhlaqi tu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo dini yenyewe, na ndiyo dini yenyewe. Mayahudi siku moja walikuwa wanapita kwa Mtume, wakawa wanamsalimia, akamwambia assamu alaika ya Muhammad. Walikuwa wanamsalimia Mtume, wanamwambia assamu alaika ya Muhammad. Maana yake sio salamu, assamu, umauti uwe juu yako, laana ya Mungu iwe juu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambiaje? Wa alaikum. Mama Aisha alikuwa amesikia, akasema hii wa alaikum, akaona Mama Aisha wala haitoshi. Siku moja wakaja tena wakamwambia assamu alaika ya Muhammad. Mtume anamwambia wa alaikum. Mama Aisha akatoka akasema wa alaikum samu wal laana wal mautu wa kadha wa kadha. Akamwambia Aisha, hayo ya nini yote? Hayo yote ya nini ya Aisha? Akamwambia kwani hujasikia Mtume walivyosema? Wamesema hivi hivi, asamu maana yake hivi. Akamwambia wewe waambie tu wa alaikum, imetosha. Hicho alichokikusudia kiwe juu yenu nyinyi wenyewe. Ina maana Mtume anaifuata Qur'ani, fa in uqibu fa aqabtum bimithli ma uqibtum bih. Wakikufanyieni jambo lolote baya fanyieni mfano ule ule, yani msitake kupitiliza. Leo mtu akikutia kofi, wewe umrudishie ile kofi moja, lakini shekhe utatimbwa timbwa hapo. Kwa hiyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mtu mwenye kulipiza mpaka kumaliza kabisa. Yeye pale pale tu anatekeleza ile ahadi na anamaliza basi. Kwa ufupi, hutuba ya shekhe imenifurahisha sana, imesimama katika akhlaqi ambazo sisi leo tumefeli. Hudhaifa ibn al-Yamani, tunamalizia, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye na baba yake alipotaka kuhama kwenda Madina, hii ichukue vizuri na ndio umjue Mtume Muhammad. Tulipenda hapo katika maulidi, basi yawe yanazungumzwa haya. Lakini shekhe, tunasikia hata siku moja wenye ndevu wako hivi. Kwani hao wenye ndevu ndo mtume hao? Mzungumzieni mtume ili watu wasome akhlaqi za nani, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameufundisha nini umma. Si wachapi, lakini tunazungumza badala ya kuchukua dini tunaangalia watu wanaopigwa pigwa, ni mizozo baina yetu. Kama ile ni shughuli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si watu wafundishe umma. Hudhaifa alipotaka kwenda Madina, alipotaka hijra, Waarabu akamwambia wewe uende wapi? Kwanza alikuwa Myemeni yeye na babake. Utoki hapa. Wewe unakusudia Madina kwenda kujiunga na Muhammad wewe? Akamwambia hapana. Mimi tunaenda Madina, tuna biashara na watu. Akamwambia basi tutiliane saini hapa, tusikukute kwenye vita yoyote tukiingia na Muhammad na watu wake. Tukikukuta, maana wewe ukikamatwa mateka wale wanafanyaje? Wanakuua tu, kwa sababu wewe muongo. Wakatiliana mikataba. Hudhaifa na baba yake akaenda Madina, akaenda kule yeye Muislamu, wakaingia katika sufufu ya watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaja vita ya Badri. Ilipokuja vita ya Badri tukapigana, Hudhaifa jemedari, wanajiandaa kwenda katika vita, wakaenda kumfahamisha Mtume, na Mtume ana jeshi dogo, mkae mkijua, ya Rasulullah, tulikuwa na ahadi na mkataba na Makuraishi huu hapa. Ningekuwa mimi ningemwambia vunja huo, hawana maana, si ndio wanakuja kutua mkataba huo wa nini? Mtume akasema usiende katika vita kama una mkataba na wao. Tunza mkataba baina yako wewe na nani? Alwafa'u bil ahdi. Sijui tumeelewana? Msiende wewe na baba yako, usiende vitani. Pamoja na Mtume alikuwa anahitaji askari, lakini hakamwambia wewe na baba yako tunza ahadi na ule mkataba. Wewe unaweza hii? Au Mayahudi au wangeliweza kufanya hiyo, au Manasara ndio wa kwanza wa kuvunja ahadi na mikataba mingapi wanakuja kuivunja. Wallahi imenifurahisha sana, khutba imesimama katika akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi leo tuko wapi na haya? Tujiulize swali. Tuko mbali kabisa, tuko mbali. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na dini na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.